Mambo vipi my beautiful peoples, karibu sana ndani ya Entertainment Corner ya Cawabe Media, sehemu ambayo mimi na wewe huwa tunakutana hapa kila siku kupiga mastori mengi sana ambayo yanahusiana na burudani na ambayo yamehappen kwenye anga zote za burudani. Sasa stori ni nyingi sana ambazo zimehappen kwenye anga zote za burudani, nazungumzia Bongo, East Africa na duniani kwa ujumla. Sasa kibongo bongo, kuanzia mishale ya tarehe 14 mpaka hii leo tunazungumza ni tarehe 19 Februari ya mwezi huu hapa wa pili, ni mambo mengi sana ambayo yametokea mtaani na kwenye anga zima la burudani, lakini kitu kikubwa ambacho kimetake headline ni kuhusiana na content creator maarufu nchini Tanzania. Hapa namzungumzia Kiredio. Kiredio kuanzia tarehe 14 mpaka hii leo, kuanzia tarehe tangia mwezi huu hapa wa pili uanze tarehe 1 I mean, mpaka tarehe 14 alikuja na programu yake ama content yake maarufu kama Valentine Diary, content ambayo ilikuwa inahusiana na masuala mazima ya wapendanao. Ali show up talent yake kwenye ngo hiyo hapo ya Valentine. Sasa kilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kilifanya Tanzania nzima, mashabiki pamoja na wadau wote kuelekeza macho yao kwenye kile ambacho anakifanya Kiredio. Speaking of that, mara baada ya kumaliza content yake akaja na surprise mara baada ya maneno kuwa mengi kwamba ameachana na mpenzi wake Vidola, lakini kwa siku ya tarehe 14 rasmi akamuonyesha, na kumbe ilikuwa ni masuala ya kibiashara na vitu vingine vingi. Kwa siku ya jana pia akashare, kwa mujibu wa maelezo yake anasema ilikuwa ni bahati mbaya, akashare mkataba ambao unamuonyesha anapokea mpunga mrefu kama milioni 17 hivi kwa mwezi. So kupitia Instagram yake ameshare story, Insta story, ameshare maneno pale yakizungumza kwamba waheshimiwe ma content creator nchini Tanzania kwa mpunga ambao wanavuta na kwa yeye jinsi anavyofahamu ni mpunga mrefu sana. Sasa nataka tumpate Kiredio yeye mwenyewe, alafu then tujaribu kumuuliza baadhi ya maswali kuhusiana na kile ambacho yeye alikuwa anakizungumza au anakisemea kupitia Insta story yake pale. Alikuwa amezungumza vitu kama hivyo hapa na amesema kwamba top 10 content creator Bongo nao wajua wanaingiza pesa nyingi kuliko wasanii wengi wa muziki. Sasa tupo na Kiredio hapa. Kiredio. Kiredio.
Halo.
Anakuaje mzee wangu?
Shwari, si kama kawaida.
Fresh mzee wangu. Upo live hapa kupitia Entertainment Corner ya Cawabe Media.
Okay.
Yeah, sasa mwezi huu wa Ramadhani pamoja na Kwaresma umeanzaje kwa upande wako mzee wangu?
Kiukweli umeanza nimelala bado sijatoka nijue huko barabarani nakutana na deal ngapi, nakutana na watu wa aina gani.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mwezi ndo umeanza, tunaangalia tu Mungu atakuwa ametuandalia nini.
Ndio. Sawa mzee wangu, mimi natamani tuanzie hapa kwenye andiko lako pale kupitia Instagram yako kwenye Insta story. Umesema content creators waheshimiwe, lakini pia ukajazia pale kwa kusema kwamba top 10 content creators ambao wewe unawafahamu wanavuta mpunga mrefu kuliko wasanii ambao watu wanawashobokea huko mtaani. Kipi hasa kilikusukuma kuandika maneno kama yale mzee wangu?
Ni uhalisia tu ambao upo, na ndio maana nikaandika, lakini pia unajua mimi ninachojaribu mara nyingi ni kuwapa picha vijana waone kwamba kumbe ukitumia smartphone yako vizuri inaweza ikawa ni ajira yako.
Yes.
Muda mwingine inaweza ikawa ni ngumu kumshawishi mtu kuingia kwenye hiyo ajira kama humuonyeshi unachokipata kwenye hiyo ajira.
Yes.
Sijui umenielewa, kwa sababu vijana wengi pia wamekuwa na, mimi naweza nikasema wamekuwa labda na kupuuzia vitu au dharau. Sometimes unaweza kuwa umepost video yako, wewe ni content ambayo inakuingizia hela, lakini kuna kijana anakuja na comment anakuandikia wewe tafuta kazi ya kufanya, hajui kama pale uko kazini, sijui umenielewa.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kuna muda inabidi tukumbushane kwamba bana, kwenye hizo video ambazo ulikuwa unazitazama zimeleta hichi, zinaniingizia hichi.
Yes.
Na nisikudanganye tu kwa hayo maandiko machache ambayo wenyewe wanaweza kahisi ni majigambo, kuna baadhi ya vijana wanabadilika mentality kwamba oya, kweli kumbe inawezekana, mpunga anaingiza.
Yes.
Na wengine wanakuja DM kabisa, bana mimi nifundishe kutengeneza content, nataka kuwa kama wewe au wewe ni role model wangu na nini.
Yes.
Kwa hiyo tunaandika sometimes kuwakumbusha vijana kwamba inawezekana, lakini pia kwa ajili pia ya heshima.
Yes.
Unajua kwenye hii industry yetu ya Tanzania ina vitu vingi. Yaani kuna watu ni mastaa kwa sababu ya mpira, wengine kwa sababu ya filamu, wengine kwa sababu ya muziki, wengine kwa sababu ya comedy. Sio, umeelewa? Sasa wasanii ambao wamekuwa wakipewa kipaumbele kikubwa, labda pengine wanaonekana wao ndo mastaa wana hela, ni wasanii wa muziki.
Ndio, yes.
Na wao wenyewe pia wametengeneza ile kasumba ya kutuona sisi ni wa kawaida.
Ndio.
Yaani wameweka kuna kasumba wasanii wa muziki wameiweka kwamba sisi tuwaogopeje tu, kwamba labda pengine wao ni mastaa sana au wao wamefanikiwa sana.
Yes.
Sasa mimi nimekuwa kwenye industry, tuseme nime interact nao baadhi, tunawafahamu wasanii of course, wasanii wanaingiza hela wapo.
Yes.
Ukiongelea WCB wanaingiza hela, ukiongelea kina Nandy wanaingiza hela. Yaani kuna kundi la wasanii kweli wanaingiza hela, lakini kuna kundi ile ambalo siwezi kulitaja ambalo of course ni wasanii wakubwa, lakini tunafahamu, yani tunawafahamu kwamba wewe huyu kazidiwa kipato na Eliud, kazidiwa kipato na Ndaro, kazidiwa kipato na TX Dula.
Yes.
Yani kuna content creators wao wakipiganisha kwa mwezi wana hela nzuri ambayo sasa watu huko nje hawahisi hivyo, hawadhani hivyo, wanahisi labda Eliud au TX Dula au Ndaro ni wanachekesha chekesha tu meme kwa online, sijui YouTube wapi, wakitoka unaona kama watu wanajifurahisha, watu wajifurahishi, watu wapo kazini.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi wito wangu au kuandika kwangu vile nimesukumwa kuwaambia vijana kwamba inawezekana, tumia simu yako vizuri, njoo mtandaoni, weka creativity, tengeneza hela.
Na pengine Kiredio, katika kuwashawishi vijana waingie kwenye tasnia ya content creators au wawekeze nguvu zao kwenye content creation, ndio ilifanya ule mkataba uvuje?
Sasa bahati mbaya ule mkataba bwana ulitokea, alioiba aliutoa Snapchat.
Yes.
Na Snapchat mwenyewe sikuwa nimefahamu kama niliupost ule mkataba. Yaani unajua Snapchat, watumiaji wa Snapchat wengi watanielewa.
Yes.
Yaani Snap kuna muda unaweza ukawa umerekodi kitu afu ukajikuta bahati mbaya umekiposti kwenye story bila wewe kufahamu.
Yeah, sure.
Na hata baadhi ya connection nyingi au video chafu nyingi zinaanziaga Snap kwa sababu kwa bahati mbaya mtu anakuwa ameposti bila yeye kufahamu. Yaani Snap ina tabia hiyo.
Yes.
Kwa hiyo mimi nimeuposti ule mkataba, mtu ambaye alinipigia akaniambia, mbona unaposti vitu hivyo? Alikuwa ni V. Maana of course mimi pia ndo amenifundisha kutumia Snapchat. Kwa hiyo vile alivyonipigia, mimi nimeenda nimefuta, baadaye na ukuta kwa Bongo Trending. Kwa hiyo nasema, ai, jamani watu wako live, yani mbona nilifuta kama ulikuwa na dakika 10 na ngapi, nimefuta hizi dakika ngapi hizi mtu ashachukua.
Watu washapata.
Kwa hiyo sasa ikawa tena ni out of control, yani siwezi kumwambia sijui futa sijui nini, video nyingine zishachukua na nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ilivyokuja kwenda nikaona basi hebu na mimi niandikie tu.
Lakini ni kweli kwamba mwezi huu hapa unapokea milioni 17 mpaka utakapoisha kwa ajili ya content?
Yes. Hapana, sipokei milioni 17, napokea zaidi ya milioni 17.
Yes.
Ule mkataba ni wa kampuni moja.
Ndio.
Yaani ule mkataba ni wa kampuni X ambayo naenda kufanya nayo kazi. Sio, umenielewa?
Yes.
Leo naenda kusaini mkataba na kampuni Y, ina maana na wao wana hela yao.
Yeah, sure.
Sasa hiyo nitajitahidi watu hawatojua. Yaani hakutotokea si swala kwamba nimesaini mkataba wa bei gani. Lakini pia kesho ninaenda tena kusaini deal nyingine na kampuni W. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ukisema milioni 17, hiyo milioni 17 ni ya kampuni moja kaka.
Yes. Yes.
Lakini leo nitasaini mkataba mwingine, kesho nitasaini mkataba mwingine, na zote hizi ni hela, sio ndogo, ni hela nyingi kutokana pia na thamani ambayo nimeitengeneza. Lakini pia watu wasije wakasema, KD milioni 17, labda kesho labda watu wakakadiria labda leo nasaini labda milioni 10. Kesho labda milioni 10, kwa hiyo 20, 16, 37, hapana. Content creation pia ni gharama. Kwa mfano tu niongelee mkataba milioni 17.
Ndio.
Milioni 17 zote sio za kwangu. Mimi kwenye content zangu huwaga nina shoot na watu. Kwa mfano Valentine Diary uliona niko na wasichana kadhaa.
Yeah, sure.
Wale pia walikuwa kwenye kazi, ile ni ajira yao. Yaani mimi nikimaliza kushoot nao nawalipa. Sijui umenielewa?
Yeah.
Lakini pia kwenye hii kazi kuna cost of production, yani kuna vitu ambavyo labda pengine mimi sina, itabidi nikodishe. Kuna mahali labda nataka kwenda kushoot video, inabidi nilipie. Labda kwenye content yangu, kwa mfano kwenye content yangu kutakuwa kunahusisha kuwabadilishia watu muonekano, kuwatoa muonekano A, kuwapeleka muonekano labda pengine wa mwezi mtukufu. Ile ni hela. Kwa hiyo unakuta project nzima mpaka niikamilishe naweza kutumia mpaka milioni 10 kwenye kulipia vitu, usafiri, chakula, location na nini na nini na nini. Kwa hiyo mpaka mwezi unaisha milioni 10.
Yes.
Kwa hiyo milioni 17 unakuja kukuta labda Kiredio Mwisho wa project faida yake labda ndo milioni 7. Kwa hiyo watu wasishtuke sana. Hata mimi ninavyokaa na makampuni nawaambia content ni gharama. Ili content yako iwe kali, labda inabidi mazingira haya, labda inabidi tushukie kwenye ndege, labda inabidi ionekane nimesafiri na ndege nimeenda sehemu fulani. Kwa hiyo zile cost tunaziweka chini, tunamwekea kwenye bajeti. Kwa hiyo mtu anapotoa bajeti inaweza ikawa ni kubwa, lakini ambacho mimi nabaki nacho, kwa sababu bila kuangalia hapo milioni 7, bado sijalipa kodi ndugu yako.
Yes.
Nikilipa kodi hapo unaweza kubakia kama na milioni 6 point au milioni 5 na point kadhaa. Kwa hiyo of course watu inabidi waelewe sio milioni 17 pia Kiredio ameiweka mfukoni.
Yes.
Kuna ile cost of project inabidi itoke pale zaidi ya milioni 10, milioni 7 inabaki faida.
Yes.
Kwa hiyo kwa mfano nikipata makampuni matatu au manne, nikiziokota hizo faida za milioni 6, 6, 6, 7, 7 kwa mwezi najikuta na milioni 15, 20, hiyo ndio faida yangu.
Yeah. Kwa haraka haraka Kiredio ikitokea shida ya milioni ngapi haiwezi kumsumbua?
Kwa haraka haraka ikitokea shida
Yani tatizo unajua wasanii sometimes wanapata matatizo.
mimi kwa mfano nikiumwa sasa hivi ikawa ni kwamba milioni 50 inabidi nipone, haiwezi kunisumbua. Ikiwa ni milioni 100 sitosumbua pia Watanzania. Yaani ile 50 ya kwangu nitaiweka, alafu Eliudi atatoa 2, Asma atatoa 3, Mama Chanja atatoa 2. Yaani nina watu wangu pia, sijui unanielewa.
Yes.
Ikizidi milioni 100 sasa tutarudi kwa Tanzania tu. Yaani watake wasitake.
Sitaki. Yes. Sawa Kiredio. Kwa mujibu wa top 10 ya content creators ambao wanavuta mpunga mrefu, pengine exclusively kabisa, ni content creators wapi ambao wanavuta mpunga mrefu? Wewe ukijiweka namba 1.
Wanaweza wasikubali niwataje, lakini nitawataja tu. Kuna mtu kama Ndaro, kuna mtu kama Eliudi, kuna mtu kama TX Dula, kuna mtu kama Leonardo, kuna mtu kama Steve Mweusi.
Yes.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Yaani wapo, kuna watu tu tukiangalianaga tunajua kwamba oya, mpuuzi anaingiza hela nyingi, na inaonekana pia yani kwa kazi zako, matangazo ambayo tunaona unayafanya, hadhi ya hayo makampuni unayoyafanyia, tunajua tu huyu mpuuzi amechukua hela ya kutosha. Kwa hiyo hao nimekutajia wanaweza wasifike 10, lakini hiyo ni A list ya content creators ambao wanaingiza hela nzuri sana kupitia content creation.
Yes. Wanavuta mpunga mrefu. Sawa Kiredio, katika hali ya kupambania vijana wawekeze nguvu kwenye content creation, lakini pia katika hali ya kuwapambania vijana kwa serikali sasa iwekeze nguvu pia kwao. Tunaweza tukategemea au tukaona siku moja Kiredio akaingia bungeni kwa ajili ya kuwapambania vijana zaidi
Sasa swala la kuingia bungeni unaweza ukaingia labda kwa kuwa labda wewe ni mgeni wa mheshimiwa fulani, yaani labda Wizara ya Sanaa, Burudani na Michezo inialike na pale nitambulishwe, bana, tuna mgeni wa mheshimiwa labda Paul Makonda, ndugu yetu Kiredio, simama wasalimie watu hivyo.
ya kugombea. Yes.
Yaani kuonekana tu pale umealikwa, ina maana tayari kuna kitu labda pengine mnapambania vijana. Lakini kusema labda kwamba kwa siku moja kwamba nitaingia bungeni kama mheshimiwa, kiukweli nisijifunge sana, lakini kwa mpaka sasa hivi bado sijajiona. Labda mbeleni mambo yatabadilika, lakini mpaka sasa hivi bado sijajiona.
Yes. Sawa, kuandaa darasa kwa ajili ya kuwapa elimu sasa vijana kuhusu content creation.
Of course tuko kwenye mpango, na kwenye hii pia niko na mazungumzo pia na serikali kwa karibu, kuanzia wizara zote, lakini pia BASATA nishawahi kukaa nao nadhani kama wiki 3 nyuma, na hilo pia tuliliongelea, kwa sababu pia ukiangalia kinachohitajika pia sasa kikubwa ni elimu, yani watu wajue kwamba kumbe natakiwa nifanye hivi, kumbe inabidi labda nianze kutumia TikTok, kumbe kwenye video yangu natakiwa labda isizidi dakika 1, kumbe video ndefu mtu anachoka, sijui umenielewa.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo ni organic ambavyo mimi navijua, lakini Watanzania wengi hawavijui. Labda pengine wakivijua, nikiwafundisha watu 10,000, kuna watu 1,000 wakatengeneza ajira. Kwa hiyo elimu inakuja, tunaandaa tu mazingira mazuri na jinsi ya kuwafikia vijana.
Yes.
Mimi kama mimi nishawahi kusema nipo tayari kwa ajili ya kuwafundisha vichache ambavyo navijua. Naweza nikawa sio mtaalamu sana, lakini hivi vichache nipo tayari kuwapa vijana wenzangu na wao wakatengeneza ajira.
Sawa Kiredio, tumalize na hili. Idea ya Valentine Diary ilitoka wapi na kwa nini mliamua kumuhide V asionekane kabisa, yani kuanzia kitambo kabla content haijaanza?
Idea ya Valentine Diary bwana story yake ni ndefu sana. Kuna kipindi tuliwahi kukaa chini mimi na vitu tukatengeneza content iliyokuwa inakaribiana na Valentine Diary, ambayo mimi nafanya leo labda na msichana huyu, kesho pia nafanya na mvulana huyu.
Sijui umenielewa?
Yes.
Sasa kipindi hicho sasa akaunti yangu ya Instagram kidogo ilikuwa ina matatizo, yani ilikuwa ina kuna kosa nilifanyaga, kwa hiyo wakawa wamezuia akaunti yangu kwenda kwa non followers. Kwa kile kipindi ni kipindi ambacho mimi nilikuwa nahisi nikifanya content kubwa inaweza isiende kwa ukubwa kwa sababu tu ya hizo restrictions ambazo akaunti yangu inayo.
Yes.
Kwa hiyo tukawa tumeihold mpaka akaunti yangu ikae sawa. Kwa hiyo akaunti yangu ikaja ikakaa sawa tena kipindi ambacho ratiba zimekuwa nyingi.
Yes.
Kwa hiyo kwenda kwenda mbele tukasema bana, sikia, hebu ngoja hii niifanye Valentine Diary. Sijui umenielewa? I mean kipindi cha Valentine. Kwa hiyo wazo lilikuwepo chini, mimi na V mwanzoni kabisa, lakini pia baadaye nikawashirikisha ndugu zangu wa karibu kina Asma, kina Machanja na nini. Wakaona oya, hii mbona idea noma, sijui umenielewa? Kwa hiyo tukasema tuishi nayo. Kwa hiyo the idea ilikuwa zamani, ilibidi tuifanye zamani, na the idea ilikuwa ni kwamba leo mimi natoka na msichana huyu, kesho V anatoka na mvulana huyu.
Yes.
Na kama mchezo fulani ambapo pia watu wangefuatilia kama mbona huyu V au mbona huyu Kiredio au mbona mnacheza michezo ya hatari nyie kwenye hayo mahusiano. Lakini baadaye kwenye Valentine tukaona okay, ni muda mzuri kufanya kitu hichi hapa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kimelipa in terms of views, in terms of money, in terms of kila kitu. Influence yetu imeongezeka, thamani imeongezeka, heshima imeongezeka, connections zimeongezeka, yani everything kimeongezeka.
Sawa, ulikuwa unajisikiaje kuona kwamba baadhi ya watu wana verify mitandaoni na kwenye social media platform kwamba hawa watu bwana wameachana kweli, na wakati nyie mpo kwenye content?
Mimi kwangu kwanza ilikuwa ni sherehe. Yaani ni kwamba oya, jambo limeenda, jambo limepokelewa, tunaongelewa, jambo linazungumzika. Kwa hiyo pia inakuwa ni vizuri sisi kumaliza kwa ukubwa, si unanielewa?
Yes.
Ukifanya jambo lako sometimes haijalishi watu wanaongelea vizuri au vibaya, lakini as long as linaongelewa, baba umetoboa.
Yes.
Ni kuna watu kibao mjini hapo, mwanangu anafanya majambo yao, anatumia pesa kibao, alafu hawaandikwi. Wewe Kiredio umekuja na idea yako, hujamlipa mtu yoyote, maskini ya Mungu, ni idea yako tu, unafanya hivi na hivi na hivi.
Yes. Yes.
Umechukua vijana wako wawili watatu, mna shoot na nini, jambo linaongelewa, unasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ilikuwa ngumu pia kiasi gani kwa wewe kuwa mbali na V kwa kipindi cha Valentine Diary, lakini pia hata familia yako kina Mama Chanja, kina Asma walikuwa hawaonyeshi dalili zozote kwamba ile ni content?
Of course ilikuwa ni ngumu, na tuseme sio kwangu sana, kwake ilikuwa pia ni ngumu sana, kwa sababu unajua yeye ndo watu walikuwa wanamwataka sana, yaani watu walikuwa washachukulia kwamba wewe hawameachana, alafu watu wakamgeukia yeye, oya rudisha simu ya kaka yetu, oya tunakuunfollow sisi tulikujua kwa sababu ya Kiredio.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo pressure kubwa ilikuwa kwake, mpaka kuna kipindi anasema watu wanamwataka sana mitandaoni, peji za umbea zinamwandika kama yeye labda ni mtu fulani hivi, labda anapenda labda wanaume wenye hela na nini.
Yes.
Kwa hiyo of course, yani pia kuna muda katikati ya content anatumia pia muda wangu mwingi kumfanyia counseling kwamba bana, tarehe 14 sio mbali, hii jambo tunalimaliza tarehe 14, hizi kelele zote zitaisha, vumilia. Tumeelewa? Kwa kuna muda mpaka tukawa tunawapigia peji za umbea, oya hiyo hajapenda, hiyo amelia, hiyo hii nimezingua, Kwa nyingine zinafutwa, nyingine bwana hivyo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limeisha vizuri.
Yeah. Yes.
Ugumu sana sana ulikuwa ni kwa V, wala sio kwa mtu mwingine yeyote.
Yes. Hongera mzee wangu, umekimbiza sana kwenye kipande hicho hapo mpaka sasa hivi bado unaendelea kukimbiza. Peji zote Tanzania zinakuongelea wewe.
Shukrani sana ndugu yangu, inawezekana.
Yes.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana sana.
Sawa, kwa mwezi huu hapa wa Kwaresma pamoja na Ramadhani, tutegemee jambo lolote kwa Kiredio akifanya kwa ajili ya jamii au watu wenye uhitaji, kwa sababu tumeona mara kadhaa wasanii wakifanya hivi?
Sasa kama unamfuatilia vizuri Kiredio, ni swala la wahitaji. Kiredio haangaliagi Ramadhani au Kwaresma au aangalie sikukuu, sijui ni Pasaka, Christmas. Kiredio always amekuwa akifanya, yaani sijawahi kufanya kwa sababu labda ya kamera au nifanye kwa sababu labda nimepata hela, ila mi nikiguswa, yani kuna sababu mi ni moja ya mtu ambaye kwa sababu nasaidiaga watu, watu wengi pia wananifuata, ambao nikisema niwaposti kila siku, yani kila siku nitawaletea mtu mwenye uhitaji.
Yes. Yes.
Pengine inaweza ikawa ni kwa nguvu za Kiredio, nikiweza nafanya, ikiwa sio kwa nguvu zangu siwezi, na shirikisha Watanzania wanafanya kwa sababu mimi nimesema au mimi nimewaletea jambo.
Yes.
Kwa hiyo mimi siangaliagi mwezi mtukufu au ni nini anytime. Kwa hiyo pia kwenye mwezi huu mtukufu ikitokea Mwenyezi Mungu ameniletea jambo ambalo inabidi nifanye sadaka, nitafanya sadaka. Yaani sifanyi kwa sababu ya mwezi mtukufu, ila tu niwaambie tu watu kwamba huu ndo mwezi pia wa kufanya matendo mema.
Yes.
Pengine labda ulikuwa ufanye, inabidi ufanye au uongeze mwezi huu.
Mimi natamani sana ipo kama kuna siku moja utaandaa hata iftar Cawabe Media bwana, tuwepo bwana ndugu zako.
Swala iftar bwana.
Yes.
Ndio hivyo nikasema nikiguswa. Unaangalia unafanya iftar, unawafuturisha kina nani? Sana sana wanasemaga wenyewe, sababu mimi sio Muislamu lakini as long as ni Mkristo na pia tuko kwenye Kwaresma sawa. Wanasema sometimes unafanya iftar kwa ajili ya watu ambao pengine hawawezi kuimudu au kuehe.
Yes. Yes.
Sio iftar kwa ajili ya kualika sijui wakina mama chanja wale wale, wasanii wale wale, wale wanaweza.
Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo nasema akinipa hilo daraja kwamba oya sadaka yako iweke hapa, nitafanya tu na nitawaalika ndugu zangu.
Yes. Sawa mzee wangu, mimi naona tumalize na hili. Hivi mganga wako yuko wapi? Maana kuna vijana na wenyewe wanataka wanatembea mjini kama wewe.
Aha, sasa mganga wangu bwana yuko kichwani, ile mentality tu ya kwamba oya inawezekana ndo mganga. Kwa hiyo kumpata mganga wa KIREDIO ni mpaka umuue KIREDIO, na ukimuua KIREDIO mganga amekufa, ubongo ufanye kazi kaka.
Yes. Sawa mzee wangu, mimi nashukuru kwa time yako.
Pamoja sana kaka.
Haya poa. Bana, tulikuwa na KIREDIO, tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mitandaoni na mpaka sasa hivi bado kinaendelea. Ni miongoni mwa content creators ambao wanafanya vizuri sana kwa nchini Tanzania pamoja na East Africa kwa ujumla. Ameteka soko kuanzia tarehe 1 mwezi huu hapa wa pili mpaka leo tunaizungumza hii ni tarehe 16, au sio bana? Sasa tuna shift kwenda kwenye story nyingine ambayo inahusiana na Marioo Toto Bad kutoka Bad Nation. Marioo alitoa wimbo au alifanya remix ya wimbo wa Nasinzia, wimbo ambao original yake ulifanywa na Nameless kutoka nchini Kenya miaka 13 iliyopita. Amefanya round hii hapa. Sasa Nameless mwenyewe kutoka nchini Kenya ameappreciate kile ambacho kimefanywa na Toto Bad Marioo, kwa sababu wimbo huu ulitoka tarehe 12 mpaka hivi sasa uko on trending namba 6 kupitia mtandao wa YouTube, lakini una views takriban 1,600,000, 1,673,000. Sasa Nameless mwenyewe alicomment kupitia YouTube channel ya Marioo, sehemu ambayo wimbo wa Nasinzia remix ulipostiwa pale, akaandika maneno mengi sana. Kwa ujumla maneno yake yalikuwa ni kumshukuru Marioo kwa kile alichokifanya, na kwa namna moja ama nyingine akaamua kumuita king kabisa, kwamba hichi ulichokifanya ni kikubwa sana kwangu, kimeamsha kile ambacho nilikifanya miaka 13 nyuma iliyopita. So kwake hii ni zaidi ya upendo ambao uko ndani ya nyumba moja, au sio bana? Kwa hivyo imekaa hivi kwa upande wa Marioo Toto Bad na wimbo wake wa Nasinzia ambao ameufanya, ikiwa ni version 2, ambayo version ya kwanza ilitoka karibuni miaka 13 iliyopita na msanii ambaye alifanya ni Nameless kutoka nchini Kenya. Hii imekuwa kwa kibongo bongo, wasanii wengi sana wamekuwa wakifanya hivi. Marioo pia hii sio mara ya kwanza, alishafanya wimbo mmoja, lakini pia Diamond Platnumz alishafanya Mapozi ambayo ilishafanywa na Mr Blue huko nyuma. Kwa hiyo imekuwa kivyo, wasanii wetu kuna namna fulani, kuna muda wanajisikia au wanawiwa kuwainua wale wasanii ambao walishafanya vizuri, lakini kwenye industry kuna namna fulani hivi kama wamepotea, au sio bana? Kwa hiyo it's all that. Lakini tumalize kwa upande wa international, siku kama ya leo mwaka 2012, msanii kutoka nchini Uingereza Adele alichukua tuzo takribani 6 za Grammy kwa usiku mmoja. Miongoni mwa tuzo ambazo alizichukua za Grammy zilikuwa ni tuzo za 54 za Grammy mwaka 2012. Adele kutoka nchini Uingereza alichukua tuzo 6 ambazo ni pamoja na Album of the Year, Record of the Year, Song of the Year, Best Pop Vocal Album, Best Pop Solo Performance, lakini pia akachukua Best Short Form Music Video. Kwa upande wa kimataifa imekaa kihivyo. Mimi naitwa I am Kinda, Little Boy Presenter, Brand Ambassador kutoka Cawabe Media. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner. Tunafanya hivi kila siku kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Tuseme Ramadhan Karim, lakini pia Kwaresma njema kwa wale ambao wamewiwa au Mwenyezi Mungu amewapa kibali cha kufanya hivyo. Mwezi huu hapa mtukufu tunafahamu ni mwezi wa kufanya matendo mema, lakini pia kurudisha kwa jamii pia inakuwa sio mbaya, unajiongezea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Tukutane tena kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye bye.